Uchaguzi wa kanda ya kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sasa umekamilika na mgombea aliweza kupatikana ambaye ndio mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, huku akimpisha Godbless Lema ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kaskazini. Hasa usiku wa kuamkia leo Disemba 20, 2024, matokeo ya uchaguzi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kaskazini yametangazwa, ambapo Samuel Weliweli ameshinda kwa nafasi ya mwenyekiti wa kanda akichukua nafasi ya Godbless Lema. Weliweli ameshinda kwa kura 51 sawa na asilimia 51.5, huku mpinzani wake Michael Kilawila akipata kura 48 sawa na asilimia 48.5. Wapiga kura walikuwa ni 100, hakuna kura iliyoharibika. Uchaguzi huu uliolazimika kufanyika mara mbili kutokana na uchaguzi wa kwanza kura kutosha. Utaratibu wa Chadema unasema mshindi wa nafasi ya uwenyekiti anatakiwa kuwa na kura kuanzia 50 na kuendelea. Matokeo ya kwanza ambapo mwenyekiti walikuwa watatu, Anthony Maria alipata kura 12 sawa na asilimia 12. Samuel Weliweli alipata kura 42 sawa na asilimia 42, huku Michael Kilawila akipata kura 46 sawa na kura 46. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kule Arusha, ambako ni sehemu ama ni ngome ya Chadema ambayo inaunda mikoa ya kanda ya kaskazini. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema kumbe mara ya kwanza alishinda Kilawila, kura ziliporudiwa Weliweli akashinda. Kutangulia sio kushinda. Mwingine sema hii ndio demokrasia, sio kushinikiza mtu ajitoe. Mwingine sema huyu ni mtu wa Iraki, hana uchawa. Wa Iraki au wa Mburu ni watu wana msimamo, chama kiki waletea upuuzi wanahamia kwa mtu wao anayemtaka wao, sio chama, ni mtu mwenye msimamo. Enzi ya tano walimkataa mgombea aliyeletwa na Nyerere, wakampa mgombea binafsi Sarawati. Mwingine sema kwamba mwenyekiti wa kanda kaskazini, tafadhali usisahau kutumia maji safi kabisa ya JCM, maana haya maji hayakati kiu bali huondoa tabia uchawa mwilini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi wameweza kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.